Nilimjua mwaka wa 2018, sikuwa nimemjua mbeleni. Mume wake aliye Mungu alimpumzisha moyo wake, tulijuana naye mahali, kisha nikamuona, tulikuwa tumeenda kufungua kanisa kule sehemu za Ruiru karibu na Rainbow la mtumishi mmoja anaitwa Pastor Kafue. Katika hema ilikuwa imewekwa hapo. Nakumbuka vizuri nilikuwa nimevaa shati ya red na nilikuwa nimezama kwa maombi kweli kweli. Sasa huyu mtumishi anakuja hapa, alipoingia tu kuna kitu kilimvuta kwangu, sikujua ni nini, maana baada ya ibada alininongenezea, kabla ibada haijaisha akaniambia ningetaka kukuona kidogo. Mimi simjui, ndio mara ya kwanza kumuona. Nikashindwa anataka kuniona kuhusu nini. So nikawa na ile shauku. Sasa baada ya ile ibada nikakaa chini kando kidogo na akaniambia, nakumbukaga jambo moja, kazi nzuri iliyo ndani yako msiiachilie. Hiyo ndio kitu alisema. Na jambo la pili, Bwana anasema utaenda mbali sana. So those two things nilishare mpaka na baba yangu mzazi, nikamwambia baba, nimeenda mahali mama mwingine mtumishi akaniambia sijui itakuwaje. So the Lord has connected us with a servant of the Lord, Sister Jane Wainaina, na ndio siku ya leo anatuletea neno. Kwa heshima, ma'am, karibu katika jina la Yesu. Tusimame tumpatie Bwana utukufu. Hallelujah. Amen. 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 Thank you, ma'am. May the Lord bless you. Use you as he wills. Amen. Amen.
Tukaweze kuketi. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. God is good and all the time, and that is wow. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Jane Wainaina na mimi ni mama mjane, niko na vijana wawili na mimi bado ni shush. I'm proud to be a shush kwa sababu kila kitu wana wakati wake watatu, na nimetoka sehemu za Ruiru, Kimbo, na nahudumu na kanisa la Deliverance Church huko. Namshukuru Bwana kwa sababu ya marafiki wangu hapa, Pastor Maina and Redia. Nawapenda sana, especially Redia ni best yangu, na mi bado ni mwinjilisti kama wewe. Na kwa sababu ya kunipatia nafasi kama hii, kuna wachungaji wengi wangewaita, lakini siku ya leo Mungu ameona ya kwamba nastahili kuwa mahali hapa. Namshukuru Bwana kwa sababu ya mchungaji Maina, kama vile alivyomwambia, mimi bado ni mnabii, no ndithiũrũrũkagia kagũrũ. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na Mungu akininenea siwezi kosa kusema vile Bwana ameniambia. In fact, sikuwa nimemuona tangia wakati ule mbingu na nchi ziliumbwa, kama vile nimekuona siku ya leo. Juu najua tu Pastor Redia na Pastor Maina ndio nawajua mahali hapa, na Mungu akanena yale ambaye ametenda. Nimefurahishwa na hii madhabahu, iko smart. Jipigie makofi wewe ambaye ni mshirika mahali hapa. Si ni vizuri kumtengenezea Bwana madhabahu mzuri? Nimebarikiwa kuanzia wakati ule niliingia mahali hapa, juu tulikuta watu wakiworship na waka worship kanisa, watu wanajua kukuja mapema. Nimebarikiwa na neno la imani. Tumeambiwa tuwe na great faith, tusiwe na faithless. Si, hebu uliza mwenzako kama umeshikanisha. Amen. Unajua mimi nimelelewa Nairobi na hapa Ngei 1. Kwa hivyo ukisikia tu nikiongea kasheng kidogo ni kujikuta. Pia mwenzako ni kujikuta. Bwana Yesu atukuzwe. Na nafurahia kwa sababu ya siku ya leo nimebarikiwa. Nimebarikiwa pia na praise and worship. Kuna neno ambayo unajua ukienda mahali lazima ufanye usoro. Ambia mwenzako usoro kidogo. Lazima unajua hapa mko Gen Z. Kuna wimbo nilishika, mimi si mwimbaji lakini napenda kuimba na hata ukiona niko mzito hivi najua kurukia Bwana. Kuna wimbo kijana wetu ametuimbisha hapa akasema kwamba tufanye nini? Tumshike, tumfunge, tufanye tumtupe, alafu tufanye nini? Tumtupe tena katika jina la Yesu. Sitaenda kuambia watu wa kwetu.
Hiyo ndio imenibamba. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Nimebarikiwa pia na watins kwa sababu ya kuwa kuna kitu walikuwa wanafundishana mahali hapa, si tu hivyo. Amen. I'm blessed. Alafu nikasema ya kwamba hao wageni wametembea church siku ya leo mara yao ya kwanza. Hebu tuwachangie makofi yake. Amen. Bwana awabariki sana. Unajua kama ningeingia mahali hapa nisikie hakuna mgeni hata mmoja, ningeshangaa. Hao wapendwa wamewacha churches nyingi sana hapa Githurai. Churches ni mob, si ndio? Lakini wameona mahali hapa, wanastahili kuwa mahali hapa, na naamini ya kwamba wote watakuwa washirika hapa by faith. Tuliambiwa tuwe tunazungumza. Kwanza huyu kijana ni kijana ama ni mzee? We ni huyu? We ni mzee? Si we ni mgeni? Ni kijana? Si unaona vile ako mhandi? Hebu tumchangie makofi akiwa mahali hapa. Ako na jambo. Mimi nimekutabiria kuwa mahali hapa by faith, by fire, by fire, by force. Atumike hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Hivyo ndivyo nilivyo. Naona ni saa 6 na dakika 37. Mchungaji, nimalize saa ngapi? Mimi ni mtu wa masaa. One? 1:25. And okay. Wacha tu ikisha inaishanga tu hapo hapo. Na ubiringi 45 minutes, 1 hour. So you will bear with me. Ambia mwenzako tega masikio. Tusikie vile Roho anavyotaka, tujue siku ya leo. Amen. Nimekuwa wakati ule tuliongea na mchungaji na akaniambia, akanipa hii nafasi, nimekuwa nikiombea hii church na nimekuwa nikimwomba Mungu anipe neno, na ni vizuri kutii Roho wa Bwana. Amen. Na ile neno niko nalo adhuhuri ya leo, juu saa hizi ni adhuhuri, nitahubiri about topic it shall be well with the righteous. Ambia mwenzako it shall be well with the righteous in the book of Isaiah. Najua ni maandiko umeshaisomewa, lakini siku ya leo kila wakati neno hufanywa upya baada ya siku. Niko na Biblia ya Kiswahili na ndio nitatumia. Napenda kuongea tu na Kiswahili kuisoma. Amen. Isaiah chapter 3 verse 10 and 11. Nitasoma. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu. Ninalibariki jina lako ni kwa sababu ya dhuhuri ya leo. Asante Mungu wa amani, kwa maana ulitupa safe journey hata kufika mahali hapa, tunasema ni asante. Mungu wa amani na wa baraka, mimi tu ni chombo, ukaweze kunitumia jinsi unavyopenda. Hawapendwa nami pia ukatufungua masikio ya ndani na macho ya ndani, ili tujue vile Roho unavyotaka tujue, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana ukamtukuza Christ in this altar, in the mighty name of Jesus Christ. We surround ourselves with the blood of Jesus, with the hedge of fire, dear Master. In the mighty name of Jesus, I do pray and believe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Isaiah alikuwa prophet, na hapa akaambiwa kwamba waambie watakatifu, all tell the righteous that it shall be well. Ambia watakatifu ya kwamba itakuwa ni heri. Nilikuwa nasikiza ushuhuda hawa wapendwa, hawa wasichana walikuwa mahali hapa. Na hakika ni vizuri kwa sababu Biblia inatuambia kwamba huyu msichana mmoja nimesikia anaitwa Njeri, juu napenda kusikia hata jina la mtu. Nimesikia akisema kwamba amekuwa akijitoa katika fellowship, kama ni Wednesday, kama ni Tuesday, kama ni Friday kesha. Amen. Na kwa sababu ya kujitoa ameshika A, A, A zote, ni moja tu ameshika C. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hiyo verse 10 nikisoma nasema ya kwamba waambieni wenye haki ya kuwa watakula heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ambieni wana haki, wenye haki. Good. Hapa hata sitashindania sasa na Na huku kwa map huku. Amen. Naona mko mbele. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Watakula matunda ya matendo yao. Kwa hivyo kama wewe dada ama ndugu ni mwenye haki mbele za Bwana, na kuja kukutangazia adhuhuri ya leo, utakula matunda ya matendo yako. Bwana Yesu atukuzwe. Kumtumikia Bwana, ama kama vile Njeri ametushuhudia, ama kama vile huyo Esther ameshuhudia ya kwamba aliwachiliwa mzigo na watu wao, lakini si Bwana ameshughulika, kwa sababu Biblia ikatuambia kwamba ambia wenye haki ya kuwa watakula matendo ya matunda yao. Amen. Kwa hivyo kama unatendanga matendo mema, kama unajitoleanga kumtumikia Bwana, lazima ule matunda. Amen. Haleluya. Hata watu wale wanajitoleanga kufika mahali hapa mapema, kama hao watu wa praise and worship. Niliingia hii church nikaona iko safi na nikajua kwamba haikujiosha, inaweza jiosha, si ni mtu aliosha. Kwa hivyo wewe ambaye unamtumikia Bwana in that area of service, hiyo utakula matendo yake. Amen. Kwa hivyo naja kuwatangazia kwamba watu wa New Life Covenant Church ya kwamba ambia mwenye haki atakula matendo ya matunda yake. Bwana Yesu atukuzwe. It is a promise of blessing and reward for those who live righteously. Ni ahadi na ni ahadi ya baraka na ni zawadi kwa wale ambaye wanaishi maisha ya utakatifu. Ambia mwenzako, jaribu tu kuishi maisha ya utakatifu. Kwa hivyo ukiishi maisha ya utakatifu ni ahadi, it is a blessing na ni reward. Biblia inasema kwamba Bwana atabariki uzao wa tumbo letu na watoto wetu ni zawadi. Kwa hivyo nami nakwambia kwamba kama wewe ni mwenye haki, kama wewe ni righteous, baraka zitakufuata. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Maisha yako lazima yatabadilishwa kama wewe ni mwenye haki, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba watakula matunda ya matendo. Si unaona mimi nimekula. Si kuria cia kimwiri, si kimwili tu, kiroho. Unanona hata tulikuwa tunahubiriwa, nilibabika sana pasi. Nilibarikiwa sana kwa sababu I'm a woman of faith. Na najua kutembea na imani. Haleluya. Kwa hivyo Biblia ikatuambia kwamba watakula matunda ya matendo yao. Watu wanaandika that God's justice and goodness will prevail, and that those who follow God's path will experience positive outcome. Kama wewe huwa unamwendea Bwana, huwa unamtumikia Bwana, mambo yako lazima yawe swali. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. To serve God, it is not in vain. Na uambie mwenzako utasema amen. Nione kama umenyamaza. Haleluya. Ambia mwenzako lazima tuchangamke. Biblia inatuambia kwamba wakati ule nilikuwa naishi Kahawa West for many years, na nilikuwa nimerent mahali pale. Sasa ikafika mahali kijana wangu amefika kiwango anataka kuniletea kamrembo. Unajua wanafikanga. Si hata wewe utaniita harusi. Utaenda ya mafefe. Unajua ya mafefe ni ile kama we stay. Hawa vijana wote si watafanya wedo. Si mnatokea pasi wenyu. Mwathani agoshwo. Watoto wanatokangia baba yao na mama yao. Kwa hivyo wakati ule huyo kijana wangu niliona ako karibu kufanya wedding, nikauliza Mungu, sasa huyu kijana wangu jameni, na sasa unajua akifikisha kuanzia 27, 28, 20, akafika mpaka kadhati, nikauliza oh my God, ako sawa. No hari ũtangĩthiĩ kũmũria. Amen. Kaambia baba yake, si uende uongee na kijana wako. Bwana Yesu atukuzwe. So nami nikaambia Mungu, nilikuwa nimeomba Mungu, wakati ule kijana wangu anaitwa Dave, wakati ule kijana wangu atapata mrembo ama kamsupu, niwe na kwangu, nisiwe katika rental house. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe nilikiri vile pastor alikuwa anatuambia kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
And we cannot please God without faith. So nikaamini, nikaambia Mungu hapana, mimi Ngugi ataniletea msichana kama siko kwangu. Juu najua watu wengi waocha hawajazoea kwenda choo za ndani, si ndio? Ama ni aje? Haleluya. Sasa nikaambia Mungu hapana, hata kama amefikisha kadhati, Mungu akinibariki tu, at least niwe na kwangu. Na nilikuwa nime rent 2 bedroom. Na wacha nikwambie Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa sababu Biblia imetuambia kwamba ambia wenye haki watakula matunda ya matendo ya, na kwa maana nilikuwa namtumikia Mungu nikiwa mwenye haki mbele zake, niliomba Mungu. Nikaambia mume wangu, kwa sababu wakati walikuwa mimi Ngugi ataniletea wadhoni hapa, lazima nitakuwa kwangu. Na Mungu mwaka wa 2012 akatubariki kwanza na kaplot, na hapo hizo pande za Kimbo. Na wakati ule alitubariki, bado Ngugi anapata kamchumba, wanakosana, ajui ni maombi, kwa sababu kengine alikuwa nako na tukaongea nako kwa simu. Sasa kakaenda Dubai, nikajua Mungu unasikianga maombi yangu, kwa sababu nilikwambia akiniletea msichana ugojee tu niwe na kwangu. Na wakati ule nakwambia ni Mungu akatupatia plot. Sasa ukipatiwa plot nikaanza kuya, haya. Na imani umepewa plot, tulinunua hiyo plot hiyo mwaka wa 2012 na tulinunua 380 na saizi zinatoka 3M. Hiyo mwaka wa 2012 tuliponunua tukasota. Mbia mwenzako kusota. Sasa utajenga na kijana si anaongezea tu miaka. Mwaka ikikuja zinakuja zikiendanga. Bwana Yesu atukuzwe. So wakati ule tulinunua, nikaambia Mungu mwaka wa 2013, hii plot hatu tukununua tu hivyo. Nataka Mungu utende miujiza. Mume wangu alikuwa na Bible school. Wacha nikwambie that year of 2013 Mungu alimpatia ma student wengi. Wengine walikuwa wanalipa hata miezi 3 anapatiwa 50K. Unaona juu ya Mungu. Juu Biblia inasema kwamba ambia wenye haki watakula matunda ya matendo ya. So hiyo mwaka wa 2013 tukaanza kujenga. Redi anajua kwangu, hata pasi anajua. Onoko tika nyumba kega no ni gathaka. Amen. Ambia mwenzako kaa maisha yako. Sitaki kukaa maisha ya wenyewe. Amen. Na Mungu akatubariki na tukaweza kujenga kuanzia hapo 2013, na nikaamini by 2014 tutahama, na tukahama. Sasa sinaishi kwangu. Hiyo tulipojenga hiyo sasa hiyo 2014 nilipohama, Ngugi akaniambia kwamba amepata kademu. Tika nini? Eni. Mwana ya gosho. Amepata kamsupu kake, nikajua hapo ni Mungu. Sasa si ni makoti ship tu. Nakwambia hiyo mwaka wa 2016 alikaa tu 2015, 20 akawa na msichana hiyo 2015, 2016 tukaenda tukatoa mahali na huko saidi za Karau, Nyandarua County, na sasa ni mimi ni shosho watoto wangapi? Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tell the righteous it shall be well, watakula matunda ya matendo yao. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba nawe ukiwa mwenye haki, usichoke kumtumikia Bwana. Amen. Nakwambia kwamba Mungu siku moja atakuja akusurprise. Amen. Reason why it shall be well with the righteous. Hebu tuone reason in the book of Psalms. Tutaangalia sana kitabu za Zaburi, Psalms 1, kama vile mchungaji alitusomea kitabu cha Marko. Nataka tuangalie Psalms 1:6. Kwa nini itakuwa ni heri? Why shall be well with the righteous? Psalms 1, oh, niweke Psalms 1 verse 6. Thank you. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki yasiyo haki itapotea. Bwana anajua njia ya watu wote ni wenye haki. Ambia mwenzako, God knows your way. Mungu anajua njia ya mtu yoyote ambaye ni mwenye haki. Amen. Kwa hivyo kuwa mwenye haki mbele za Bwana ni kwa maana Mungu anakujua. Ambia mwenzako, Mungu anakujua.
Haijalishi majaribu yale yote umekuwa ukipitia, lakini nimekuja kukuhimiza na kukutia nguvu na kukuambia kwamba Bwana anakujua. Ati akasema kwamba kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, haijalishi watu wamekupangia nini, lakini nataka kukuambia kwamba Mungu anajua njia zako. Haleluya! Mungu anajua njia zako. Kwa hivyo kama Mungu anakuchunguza, anapeleleza mioyo yetu, anapeleleza mawazo yetu, akiona wewe ni mwenye haki, akiona njia zako zimempendeza, lazima akuje na akubariki. Lazima akuje na akuinue, lazima akuje na akushindanie. Haleluya! Alafu inasema ya kwamba bali njia ya wasio haki itapotea. Kama wewe sio mwenye haki mbele za Bwana, njia yako itapotea. Kwa hivyo wapendwa, dada zangu na ndugu zangu, kwa sababu hapa naona vijana wa kike na wa kiume ni watu hao wadogo. Wacheni niwaambie kwamba wacha njia zetu zimpendeze Bwana, naye atatushughulikia. Hallelujah. Psalms 37:14 and 15. Tuweke tusikie. The Lord will watch over them. Mungu lazima atuangalie. The Lord will watch over them. Psalms 37. Thank you. Wasio haki wamevuta upanga na kupinda uta, wamemwangusha chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyoofu. Verse 15. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuto zao zitavunjika. Upanga wao utaingia, hebu rudisha verse 14. Rudisha 14. Wasio haki wamevuta upanga na kupinda uta. Unajua watu wale wasio haki, watu wale huwa wanaonea watu wengine. Hata kuna watu wanafanyianga hata kama church kama hii maibada, unakuta vituko na sarakasi katika compound, lakini bibi ama katika ndoa yako ama katika mahali ambao unafanya kazi, wasio haki wanafanyanga mambo mabaya, ama kama witches and wizard ama devil worshipper. Hata wengine wanaweza jifanya na waingie katika hii kanisa wakitaka kufanya mambo mabaya, lakini Biblia inatuambia kwamba wasio haki wamevuta upanga na kupinda uto, wamwangushe chini maskini na muhitaji. Lakini kama wewe ni mwenye haki, hata wakikusanyika, hata wakiamuka, hata wakikutana na macoven, ni kwa sababu katika kingdom of Satan, kwa devil worshipper wanakuanga na macoven. Fellowship zao wanasemanga ni coven. Haijalishi ibada zile, wanaweza kuwa wanafanyia hii church, wanaweza kuwa wanafanyia ndoa yako ama maisha yako, lakini wanaambiwa kwamba hata kana watapanga. Amen. Ambia mwenzako haijalishi wanafanya nini. Haleluya. Hata kama wanajaribu kuangusha hili kanisa, kwa sababu hata kuna watu ambaye wako na makanisa na ni ya madevo, lakini haijalishi mahali ambapo Mungu anaabudiwa kwa roho na kweli, lazima atashindana. Kwa hivyo hata wakijaribu kuingililia maskini na muhitaji na kumuua wenye mwenendo wa unyoofu, Mungu atawapigania. Amen. Hebu tuweke hiyo 15. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuto zao zitavunjika. Upanga wao back to the center. Destroy the center by fire, by fire, by hallelujah. Upanga wao wakijaribu kukunyoshea, Biblia inasema ya kwamba no weapon that shall forge against us shall prosper. Amen. Hakuna upanga utakayeundwa juu yako, juu ya mtumishi wa Bwana utakayefanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka utahukumiwa kuwa ni mkosa. Amen. Kwa hivyo kama wewe ni mwenye haki, ambia mwenzako kuwa mwenye haki. Nakwambia hata wakijaribu kukurushia upanga, Biblia imetuambia kwamba upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe. Ambia mwenzako itawarudia. In the book of Proverbs 26:27 inasema ya kwamba akuchimbiae shimo, amen, ataanguka yeye mwenyewe. Wakijaribu kukuroga katika biashara zako, unajua kuna watu wanawekanga tuomete katika biashara. Haleluya.
Ndio usiendelee, ndio destiny yako Mungu aisikamilishe. Biblia imetuambia kwamba kama wewe ni mwenye haki hawatakuweza. Amen. Upanga wao utawarudia wenyewe. Amen. Ambia mwenzako, do not fear. Hata tuliambiwa na mchungaji asubuhi tusiogope. Amen. Imani haikuangi na watu waoga. Amen. Hata Biblia hakuna muoga ataingia. Haleluya. Kwa hivyo tukijua kwamba upanga wao utawarudia, nilikuwa naambia Mungu kwa sababu nami pia nilikuwa najihubiria, ukaweze kunisaidia, niangalie njia zangu, niangalie mwenendo wangu, nikupendeze, ili ninapopangiwa mambo na shetani na maajenti wake na wachawi na waganga wakijaribu kunirushia mishale katika ulimwengu wa kiroho, ina backfire. Amen. Kwa maana upanga wao utawarudi. Bwana Yesu atukuzwe. The Lord will deliver them from their troubles. Haya, tell the righteous, the Lord will deliver them from their. Mungu lazima atuokoe kutokana na shida na matatizo. Haijalishi maisha iko namna gani. Amen. Nimejifundisha, nilikuwa nafurahia sana hiyo neno la imani. Nimejifundisha kukaa na imani. Amen. Kuna wakati nilikuwa nimealikwa, kama vile nilialikwa na mchungaji, nilikuwa nimealikwa na huku saidi za Kikuyu, na sikuwa na do, sikuwa na nini, mado rimwe ni magaga, sikuwa na mado, mapesa sikukuwa nazo. Kuna wakati nilikuwa na mob, lakini zikaenda zikienda. Saa zingine unaweza kuwa nazo, lakini saa zingine unajikuta hau. So nilikuwa nimealikwa kwenda kuhubiria watu about the Holy Spirit na niwaombe, na nilikuwa nataka kwenda na gari. Ona nini tena gakari, ni vile tu sijui kupeleka haki. Sijui. Sasa unaona ningekuja tu nako. Nitajua, si ndio? Kwa imani. Sasa nilikuwa nataka kwenda nao, unajua lazima uweke mafuta na lazima utafute tulikuwa tunaenda na my son na yeye ni driver. So nikaambia Mungu, mimi ninakutumainia kwa sababu nitaenda. Niliambia Mungu sitaenda huko kote na matatu juu tuta waste time. Na nilikuwa nataka kwenda na hiyo familia yangu. So wakati ule niliambia tu Mungu hivyo. Vile tulikuwa tunaambiwa about faith. Aki tu nyinyi mko na wachungaji wazuri sana, kwa sababu hizi siku za mwisho watu hawafundishwi neno. Amen. Watu hawaambiwi neno, wanaambiwa vituko na sarakasi hiyo za kureceive. Utareceive kama unajua neno. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. So nikaamini Mungu, nikasema, nilikuwa nakiri tu kama vile tuliambiwa kwamba ni vizuri kuzungumzia jambo hata kabla ajira halijatendeka. So nilikuwa naambia Mungu, mimi hii wiki tu najua on Sunday nitaenda na hiyo gari, na hata sitaki kujua niko na pesa ngapi kwa mfuko. I'm going by faith with that vehicle. Amen. Nakwambia, wacha nikwambie, our God is God of miracle. Na kwa sababu ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, Biblia imetuambia kwamba tutakula matunda ya matendo ye. Hallelujah. So nikaenda sasa, nikaona ngai Friday imefika. Sasa ni Saturday. Nilikuwa nimeenda na hapo juu kwa mama mwingine kumwangalia. Na kuambia, wacha nikwambie. Nikasikia ka message kameingia. He, nikasema oh my God, let me check. Nikaona nika M-Pesa. Nilifanya usoro hata kwa barabara. Mwadhani agosho. Nakwambia nika M-Pesa tu karingia tu. Wap! Unacheza na Mungu. We serve God of miracle. Kuangalia ka M-Pesa, nakwambia na nilikuwa na 1000, na hiyo 1000 na ingi tututosha kwenda na kurudi, nikiweka mafuta, nakwambia kwamba nilikuta nimebarikiwa. Na mchungaji mwingine akakomandiwa. Ambia mwenzako kuwa mwenye haki, Mungu akomandi watu. Alikomandiwa akanirushia 10K. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nikawa na ka 10K, nikaweka mafuta na nikabakishiwa. Ya mwenzako kuwa mwenye haki, Mungu akupatiange ma surprise. Ni madama kile. Hata nikamuuliza, nikampigia. By the way, nimekuta 10K. Ni mimi ulikuwa na negwetua. Ni mimi ulikuwa unanitumia. Akaniambia ni zako mama. Nimesema nikubali. Kwa hivyo tukiwa wenye haki, Mungu atatuokoa kutokana na shida zozote. Ambia mwenzako usijisumbue.
Kwa jambo lolote. Amen. Philippians 4:6 inasema ya kwamba do not be anxious about anything, but in everything by prayer, supplication and thanksgiving. Hallelujah. Ukiwa mtu wa imani na wewe ni mwenye haki, Mungu atakuwa na kuokoa kutokana na kila shida. Hebu tuwekee hiyo Psalms 34 verse 19. Tuone Mungu atatuokoa na shida. The Lord will deliver them from their troubles. Tuwekee Psalms 34:19. Psalms 34, na thank you. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Mwathani agocwo. Matendo ya mwenye haki. Wewe ukiwa mwenye haki, mateso ni mengi, lakini Biblia imetuambia kwamba Mungu humponya nayo yote. Haijalishi yale majaribu unaendea, ile shida uko nayo. Biblia imetuambia kwamba Daudi akaambiwa kwamba ukiona akisema namna hiyo, alikuwa ameendea mambo magumu sana na mambo mazito, lakini akasema ya kwamba matendo ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Kwa hivyo yale yote ambayo uko nayo, either wewe ni kijana wa kike na kiume, kama wewe ni mama ama mzee, Mungu anakuja kukuokoa. The Lord will deliver them from their troubles. Mungu atakuja kutuokoa kutokana na hizo shida. Amen. Ambia mwenzako, God will deliver you. Mwambie tu, amini tu. Ukiamini Mungu atakuokoa. Kwa hivyo kama unateseka, kama umeingia katika shida na matatizo, Mungu anakuokoa nayo yo. Kuna wakati nilikuwa na mateso, Redi anajua kuna fellowship tunakuaga nayo ya wachungaji, na wakati ule mume wangu aliaga, tulikuwa tunapendana sana sana sana. Ha? Mimi nilikuwa napendwa, niwe waigwa kwetu. Kama wewe ni mwanaume na uko na mahali hapa na uko na bibi yako, aki umpendi. Biblia inasema ya kwamba imetuamuru wazee wapende wake zao kama vile Kristo alipenda nini? Nemwaigua wale wazee, si vijana hawana, si ndio? Lakini si wanakuja wakikujanga. Si watakuja. Tuwe na tumrembo mob. Nafikiri mtu ufurahiaje. So huyo mume vile aliaga mwaka wa 2019, umeambiwa na mchungaji, niliona kama dunia imeisha. Juu unajua mi nilikuwa wakadho na nikujikuta nimelelewa hapa gate tukiwa watu wa Catholic, na yeye alikuwa ameokoka, akaona kademu kazuri kama mimi, tukaoana tukiwa wadogo sana. Nilisikia mchungaji, unajua tulikuwa tunasikia kucheka, akisema ya kwamba mwaka wa hiyo wa 89, alikuwa na 21 years. Nithikagĩrĩria mũndũ. Nilisikia akisema hivyo, si ndio mchungaji? Na hiyo mwaka wa 2020, hiyo mume wangu akiwa na 21 ndio alinioa. Haki. Alikuwa na 21 years. Na mimi nilikuwa na 17 years. Sasa hata ukijua utadu rĩu ũgwĩka atĩa tondũ nĩndakwĩra ũguo, waanza kunifa. Si ni kujikuta. Juu mimi sikuwa, si ali backslide, na nao vijana hamta backslide, si nyinyi mta. Sasa unaona umeolewa ukiwa kadogo na yeye alikuwa mdogo. Sasa tumekaa maisha ya kule, ninamlea ananilea, si ndio? Sasa na tukakaa na tukakaa, mwaka wa 1985 ndio tuliokoka. Hallelujah. By the way, mimi nikiwa na miaka 23 nilikuwa na watoto watatu. Ũgwĩka atĩa rĩu tondũ nĩwamenya ũguo? Nĩ kujikuta. Hallelujah. Na Mungu alibariki hiyo ndoa yetu, tukarugania, tukapigana. Unajua alikuwa na wa taekwondo. By the way, alikuwa wa jeshi na alikuwa na black belt. Kwa hivyo ukileta ujinga unagongwa teke moja. Lakini wakati ule tuliokoka, tukaokoka mwaka wa 1985. I was 20 years hiyo nikiokoka. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na tulipookoka, wacheni niwaambie wapendwa, sisi tulipenda Mungu sana. Na ndio unasikia Biblia inakwambia kwamba tell the righteous it shall be Well. Sasa unaona nyinyi bado ni watoto. Si huyo miaka si ni watu wako shule. Na sasa juu sikusoma ndiathomire. Hizi vitu ni wewe umeniandikia na mimi nakaanga solo. Si Roho wa Bwana yuko. Na mimi si hata sijaringi, hata kama nilifika 7. Ambia mwenzako ni kujikuta. Unajua watu wanaogopanga, unaogopa nini? Hata kama ulifika 3 ama 7. Sinakwambia kitu na unasikia. Umenizubaia aje? Kijana. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. So wakati ule sasa tukaokoka, tukapenda Mungu sana sana sana. Na by the way tulikaa na mume wangu miaka 38. Thelathini na na. Sasa hiyo 38 tulipookoka tulikuwa tunapendana sana sana. So alipokufa mimi sikuwa naona kama ninaweza ishi tena. Sikuwa najua maisha itaendelea namna gani. Sikuwa najua stima inalipangiwa wapi. Na wamama wale wako hapa, tuache ufala. Tuache nini? Wa kukosa kujua mambo hata kama uko na boa. Mwathani agocwo. Radio umesikia? Sasa ni mchungaji anaenda mahali. Amen. Lakini saa zingine mtu anajikuta tutige ufala, tiguo? Unafanyiwa kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wewe kuna kitu unajuanga. Hallelujah. So alipoenda nikashindwa sasa maji, si stima, nitaanzia wapi? Na hiyo upendo nikashikwa na depression. Ati na nini? Depression. Amen. Nikawa kazuzu. Hallelujah. Unaona we kazuzu? Unaona kama kazombi, ushikanishangi, ujuangi ufanye nini, ujui upike, ujui ufanye nini, kwa sababu ya kufikiria mtu alienda akienda na kazi yake alimaliza. Lakini Mungu, namshukuru Mungu, nikapelekwa na kijana wangu hospitali nyingine inakuanga huko, kunaitwa aje? Inaitwa Chiromo Rain, Westland, Chiromo Rain. Na imagine ni kwa machizi wale wamevuta bangi. Sasa na wewe unajikuta uko nao wapo, mnapanga line, urahe dawa cia machizi. Pia mwenzako usikubali kwa sababu ya kufikiria. Amen. Sasa na huyo daktari kumuona, imagine alikuwa analipisha 3K. By the way, nilikuwa na pesa mingi sana kwa account, lakini sikuwa najua ama nashikanisha nifanye nini nazo kwa sababu ya kugojeka. So wakati nikakaa almost 2 years kama niko kazombi. Unajua kazombi? Si mnajua tuzombi? Kama huko kama Tanzania kuna kuanga na tuzombi twingi sana. Mtu anaambiwa wangu amekufa na anafanyishangwa kazi ya shamba usiku. Lakini Mungu aliniokoa na uzombi wote. Amen. Sasa kama ningekuwa kazombi nikufe, ungenijulia wapi? Mwathani agocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa sababu Mungu anajua kwamba nilikuwa mwenye haki, ni majaribu ambayo imenikuta, kama vile Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yo. Mungu aliniponya na uzombi wote. Haleluya. Nawe pia Mungu atakukomboa na zile shida na matatizo ambazo uko nazo. Kuanzia hiyo siku nakwambia kwamba nikasema ya kwamba hakuna siku nitakaa maisha ya mtu. Amen. Nakaanga maisha yangu. Amen. Mimi sikuwa ninashuka nywele, nilikuwa tu nanyoa kanywele, kupenda tu, nilikuwa ninanyoa kanywele na nasikia hiyo for 10 years ago, miaka 10. Lakini wakati ule nilideriviwa na siku hiyo, si ati nilikuwa nimekosa kufanya hivyo, nikupenda. Nikasema ya kwamba wacha nipatie watu surprise. Tedo, unajua saa zile unateseka ama unapitia majaribu, watu wanakuongeanga sana. Watu wa huko kwetu wako na muhahe mingi sana. Kwa Kikuyu muhahe ni mushene. Atedo moshene. Wakaanza kusema ya kwamba ati sasa huyu mama ni vile alikuwa amezoea kushinda akibebewa na gari hapo mbele, sasa ajui itupwe ama ikuliwe. Mwathani agocwo. Lakini Mungu aliniokoa na akanikomboa na hayo yo. Sasa nikasema kwamba hata kanywele nitarudisha. Mwathani agocwo. Hata tu earrings utu ni twa kupandika, by the way. Ona masikio ilitumana Lakini nikasema kwamba nitajinice, na napendanga sana kujipost. Hata sasa sintawapost na niringe na praise and worship. Megokemenyera ko ndirarĩ Githurai. Haleluya! Kwa sababu wakati ule nilikuwa sijijui, nilikuwa katika shida na matatizo na majaribu, hakuna mtu angenikomboa. Amen. Lakini kwa sababu Mungu akinitazama, kwa sababu si tulisoma tukasikia kwamba Mungu anaangalianga njia za wenye haki. Kwa hivyo hata kama wewe ni mwenye haki na unapitia katika majaribu, lazima Bwana akukomboe. Haleluya! Lazima Mungu atakutoa katika hiyo shida. Hebu tuwekee John 16:33. Kwa hivyo saizi si unaona mimi si chizi. Uchizi uli. Hata by the way sikuwa chizi, ni kukosa tu kushikanisha. Amen. Haya, John 16:33. Tuweke 16:33 John. Haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake wakati ule alikuwa naenda, akawaambia kwamba haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani ya Yesu. Akawaambia kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Haleluya! Katika hii ulimwengu tunayo dhiki, lakini Mungu atatuokoa na shida zote na dhiki zote. Alafu akasema kwamba lakini jipeni moyo. Ambia mwenzako, encourage yourself. Akawaambia kwamba lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu atukuzwe. Akaambia kwamba lakini jipeni moyo kwa maana nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba na wakati ule wanafunzi wa Yesu waliwachwa hapa duniani, hakika walipitia shida na mateso na matatizo. Walikufa vifo ambao siku ya leo ukaambiwa ukufe kama vile walikufa kama kina Petro, huwezi kubali. Lakini akawaambia kwamba amewaachia amani, tujipe moyo, encourage yourself, kwa sababu Yesu ameushinda ulimwengu. Amen. Yesu ameshinda ulimwengu kwa sababu yako, na kwa sababu wewe ni mwenye haki, na kwa sababu naye Yesu ameshinda ulimwengu, akasema kwamba jipe moyo. Ambia mwenzako jipe moyo kwa sababu ya yale unapitia. Amen. Hallelujah. Kama vile niliprofesaia your pastors here, bado mchungaji, lazima hiyo ndoto itimie. Ona kwanyu no mũkũgĩa kwa sababu ya Mungu. Amen. Kwa hivyo hata kama akawaambia kwamba ulimwenguni mnao dhiki ni mingi, shida ni mingi, mateso ni mengi, matatizo ni mengi, lakini Yesu akawaambia kwamba jipeni moyo kwa sababu aliushinda ulimwengu. Ulimwenguni tunao dhiki. Haleluya. So unaona nilipatwa na hiyo dhiki nikiwa tu mchungaji. Mwathani agocwo. Haleluya. Nikiwa mchungaji nikapatwa na dhiki, lakini kwa sababu Yesu akawaambia kwamba jipeni moyo, na kwa maana Yesu alishinda ulimwengu, nami nikashinda. Mimi ni zaidi ya mshi. I can do all things through Christ who strengthens me. Ambia mwenzako unaweza yote. Haleluya. Hebu tuwekee Psalms 34, turudi hapo 15 and 16. Psalms 34. Niangalie saa. Karibu kumaliza. Psalms 34 15 and 16 nasema kwamba macho ya Bwana huyaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Turudishie 15. Macho ya Bwana huyaelekea wenye haki. Imagine kama wewe ni mwenye haki, kama vile nilivyokuambia hapo awali, tell the righteous it shall be well. Macho ya Bwana inakuanga imekuelekea.
Kila wakati unapotoka, Biblia imetuambia kwamba in the book of Deuteronomy ya kwamba Bwana, tukishika sheria za Mungu na tushike maagizo yake, atakuwa anatubariki tunapoenda, tunaporudi. Hatutaogopa mabaya hata yakikuja katika nchi yetu, kwa sababu macho ya Bwana inakuelekea. Amen. Macho ya Bwana inaelekea mtu ambaye ni mwenye haki. Ambia mwenzako kuwa mwenye haki mbele za Bwana. Haleluya. Wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Huyu Esther ametuambia kwamba wakati ule alipigia hao sisters na brother wa huyo msichana, huyo wanaishi na yeye, walipokosa kumusikia alilia akamlilia Bwana. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba ati masikio yake huelekea kilio chao. Kwa hivyo kama wewe ni mwenye haki, Mungu atakuwa na kutegea sikio. Amen. Ambia mwenzako kutegewa sikio si kama kutegewa sikio na mwanadamu. Mungu akikutegea sikio lake atasikia maombi yako. Amen. Wewe ambaye umekuwa ukimtumikia Bwana hapa aki, na kuna wakati mwingine unafikanga unasikia kama umechoka, jipe moyo. Mungu atasikia kilio chako. Macho ya Bwana yamekuelekea na God anasikia kilio chako. Amen. Wewe ambaye umelilia Mungu kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya jambo unataka Mungu akutendee, mnakuja kukutangazia kwamba Mungu amesikia kilio chako. Ambia mwenzako jipe moyo. Haleluya. Kwa sababu Yesu aliushinda ulimwengu. Haleluya. Wakati ule nilikuwa nasikia hiyo, ati macho ya Bwana huelekea wenye haki. Kama mchungaji na mke wako, Mungu akiwatazama na ile kazi hata mnakuanga na ya watoto, macho ya Bwana akiwa juu yenu, hata shetani asimame kinyume hataweza. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. God is the company of the righteous. Psalms 14 verse 5. Hebu tuweke. God is the company of the righteous. Psalms 14 verse 5. Hapo ndipo waovu watakaposhikwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Guy, unaona hata hii taifa letu, aki tukiwa kizazi cha haki, Mungu wetu lazima atupiganie. Haleluya! Bwana anakuanga na generation ambaye ni wenye haki. Hakuna kitu Mungu anapenda sana kama watu kuangalia katika hii eneo. Maybe unaishi hapa Gedho na maybe maombi yako inaweza geuza hii area yote. Amen. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo waovu watakaposhikwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mungu ako na kizazi cha nini? Kwa hivyo wewe hata ukiwa Mansoro, usimame hata kwa sababu ya hili kanisa. Nimesikia your mom here Redia akisema ya kwamba waliomba, walikuwa wanaitisha watu na Mungu akawaleta. Hata nilimnong'onezea pale nikamwambia kwamba hapa Gedho kuna churches mingi mingi sana, na ukiona kama mtu amejileta ni Mungu amesikia kilio chenyu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo wale ambaye si wenye haki wasikutishe. Amen. Ambia mwenzako usitishwe na mtu ambaye si mwenye haki. Wewe endelea tu, wache uonekane kijana. Vijana na wasichana wale mko hapa, wacheni tu muonekane ni kama nyinyi ni mafala. Hamuelewi vile dunia inaenda, kwa sababu dunia hii kuna mashoga, kuna malesbian, lakini watajua kwamba Mungu wako halalangi. Haleluya. Aki vijana, hebu sima, hata niliona hii kanisa iko na vijana wengi, nikaambia hawa wachungaji, Mungu kaweze kuwabariki, kwa sababu hizi siku za mwisho, hata hizi siku za nini, mambo ni mengi. Haleluya. Tulesi ni twingi. Ate nemo ita tiguo. Kuna wakati nilienda pale nini? Ruai. Wakati ule nilienda pale Ruai, kuna mtu nilikuwa nagojea, tulikuwa tunaenda kuona mtu hosi. Mimi nakuanga mtu wa time. Alikuwa ameniambia nifike saa 3 na by saa 3 nilikuwa hapo. So unajua wamama miaka hii yetu ikiendaenda hivyo kusimama sana uwezangi. Nikauliza mama mwingine, ninaweza keti pale? Kulikuwa na bench hapo. Akaniuliza hapa kwa Karesi. Unajua Karesi ni nini? Nikamuuliza ati Karesi.
Akaniambia si ndio. Sasa ako na nikasichana, lakini kalikuwa kamedunga kama chari. Kako na gepa, kamevaa nini? Shati ya tech, nini checks, na kamefunga belt. Na akaniambia na nikamuji. Sasa ndipo msongea nikamuuliza na karesi ni nini? Hiyo siku ndio nilijua. Kaniambia karesbian. He? Nikasema hebu nikae, kalikuwa kameweka kazi ya viatu. Sasa nikakaangalia. Kakaniuliza, why are you looking at me? Nikamuji, unajua naongeanga kizungu. Nikamwambia I'm very sorry, ninaangalia. I'm looking at your shoes. They are very nice. Sasa ako nikale kanati kama mwanaume na washindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kalichanga. Kwa hivyo kama pastor mko na hao vijana haki. Wameamua kumtumikia Mungu. Na kuja kuwahimiza vijana wangu haki. Haki, na nitawaombeanga mchana na usiku. Simameni mkiwa wenye haki na Mungu atawaachilia. Kwa sababu si ati hamwezi enda na huko, lakini mmekatana na mambo ya dunia, na wasichana wale wako mahali hapa wameachana na udunia, wakasema ya kwamba mimi nitakuwa mwenye haki. Nami natangaza na kusema ya kwamba Mungu wenyu hawatawaibisha. Amen. Haleluya. Wacha waone ni kana kwamba wele wangu vile dunia inaenda, na hizi ni siku za mwisho, kwa sababu Yesu atakuja hizi soon and very. Kwa hivyo mpendwa, especially vijana, nimefurahishwa kuona vijana wengi wakiwa katika nyumba ya Bwana. Aki Bwana awabariki, kwa sababu mmekatana na pesa za dunia, kwa sababu wanaingizana, wengine wanaingizana kwa Freemason kwa sababu ya pesa, lakini wewe umesimamisha ukijana wako na usichana wako. God will not put you into shame. Amen. Ambia mwenzako hutaibishwa. Hallelujah. Aya, tuweke 32:11. Psalm 32:11. So umesikia God is the company of the righteous. Mungu anaambatananga na watu wale ni wa wenye haki. 32 verse 11, nimebakisha verse moja, siendangi sana juu nitakubo. Uanze kusikia njaa hapa, uanze kukosa kuvuta area. 32 verse 11. Furahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigeregere vya furaha nyinyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Nimefurahishwa na hili church. Haleluya. Redi amesema kwamba amenitabiria pale, akasema ya kwamba Mungu akinena, unajua Mungu si kama mwanadamu. Mnaweza nikuta mmenifurahisha kwa sababu mnaimba vizuri. Si tumeambia kwamba furahieni Bwana. Ambia mwenzako usikaange sura ya kazi kama umeokoka. Unajua kuna watu wako na makoro. Pia mwenzako wacha mahati. Kuna watu wako na makoro mahati. Unaona roho yake ni chafu mpaka inakuja inaapia mpaka kwa face. Hata watu wa press wakisema tupige makofi, wewe umekauka tu kama mti. Mwathani agocwo. Haleluya. Ambia mwenzako acha mahati. Furahieni Bwana, shangilieni enye wenye haki, pigeni vigeregere vya furaha. Sasa tumesimama mahali hapa, tunastahili kumfurahia Bwana. Si ametulinda, si ametukinga. Unajua hata nakuwa afya njema ya mwili, wewe si mgonjwa huko roho, uko na kitu ya kumshangilia Bwana. Haleluya. Tumeambia kwamba tuambie wenye haki. Amen. Nyinyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Kama wewe uko na moyo mnyofu, utakuwa hata tukikuja hapa uambie uruke, uliza redia, mimi narukanga. Amen. Haleluya. Nijulia leo hapa mkuimba kigosho. Unajua kwetu sasa Wakikuyu ni wengi tunaibanga kigosho sana. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tukiwa katika nyumba ya Bwana, hata ukiwa kwako, hata kijana aliambia your mom here, hata mtu akiwa kwa nyumba, hata akiwa katika kanisa, utakuwa unamsifu Bwana. Amen. Mpaka watu wanashinda, huyu na yeye kijana anajifanyanga aje? Ni juu ya kumtest Yesu. Amen. Jioni muone Yesu ni mwe. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa nasikia tu kufurahia na tutashangilia Bwana na tutampatia sifa na utukufu kwa sababu sisi ni wanyofu wa moyo. Nitamalizia na Psalms 33:1. Tuwekee hiyo kijana wetu.
Ya kwetu inasumbua. Hii church nimeipenda. Hii iko na presence, maandiko hayasumbui, yetu sionangi. Sijui iko na mawaiti mingi. Unajua ni kile kinaonanga nini? Kile ile ni kama ya nini ya kuona nini film. Sitagwa sinema sitagwa tu. Hiyo ya ufala inanisumbuanga macho. Hata kikubwa lakini sio hii imenibamba. Amen. Nimefurahishwa na hii church, mko mbele. Amen. Mpigieni Bwana vigeregere enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Pigieni Bwana vigeregere. Amen. Kwa hivyo wao wana wa praise and worship. Wakisimama mahali hapo usione kama ni wana wanafanya. Ni Biblia imesema ya kwamba mpigieni Bwana vigere. Haleluya. Enyi wenye haki. Sisi ni wenye haki. Na Biblia imesema ya kwamba tell the righteous that it shall be, tutakula matunda ya matendo yetu. Kwa hivyo ni wenye haki wanaambiwa kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hivyo kama wewe sio mwenye haki, hata kusifu ni shida. Kuna wapasa wanyofu wa moyo. Si Mungu awabariki na tusimame. Enda mbele za Bwana ukaanza kuambia Mungu akaweze kukusaidia uwe mwenye haki mbele za Bwana. Horabo shakarabaganta ramayando rakanteri makanda raboshanda rapa kazika na mamayando rapa kazika na mashanda rakanteri makonta rikanteri maganda rapa kazaya rapa kazaya rikanteri mashanda. I worship you, my Lord. I give you glory and honor. I give you power and worship. You are worthy, Lord, to be praised. You are worthy, Lord, to be worshipped. You are worthy, Lord, to be exalted. There is no other God like you. There is no other Redeemer like you. There is no other Savior like you. You deserve glory and honor. You deserve power. Ribashanda. Rakaya maganda rabo. Shakarabaganda raba. Shakarabaganda rabo. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu Mungu wa amani na wa baraka na wa ushindi, kwa sababu ya neno lako lili ambaye Mungu wa amani na wa baraka ulikuwa umenipa. Mungu na Baba yangu, nimewachiria jinsi ulivyokuwa umenisaidia Mungu wa amani, tukae tukiwa wenye haki mbele zako Mungu wa Israeli, na tukiwa wenye haki Mungu wa amani, tutakula matunda ya matendo yetu. Naombea hii church Ribaganda, namwombea mchungaji Maina, namwombea mke wake Redia, naombea viongozi wa hili kanisa, vijana wa kike na wa kiume, wazee kwa wamama Ribashanda, hata watoto wetu Mungu wetu, tisa hao wengine wadogo. Naomba Mungu wa Israeli ukaweze kutusaidia tukakula matunda ya matendo yetu. Najua ya kwamba Mungu wa amani uliwaleta mahali hapa ukiwa na kusudi, ukiwa na sababu. Rapa kazika na mayande raka ya maganda rabo. Na kwa maana Mungu wa Israeli walipokanyagisha miguu yao walijinyakulia mahali hapa. Nami natabiri kwa imani Baba yangu, hiki kikao ni chao. Mungu wa amani na wa baraka, wewe ambao unafungua milango ambayo imefungwa ya pesa, Mungu wa Israeli, na wafungurisha katika hii plota ili wakaona pesa ya kununua mahali hapa. Hawataondoshwa, hawatatolewa, watafurahia na washangilia Baba yangu katika jina la Yesu. May you receive glory and honor and power and worship, oh dear Father, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa Baba yangu, kwa maana hii kiwanja ni yao. Natabiri na kusema ya kwamba wata pesa ya kuinunua, watapata pesa ya kuinunua, kwa maana wanaenda kukula matunda ya matendo yao kwa sababu ya utukufu wa jina lako. In the mighty name of Jesus, may you receive glory and honor and power and worship. Hallelujah. Wacheni tumalizie pamoja. Inua mikono yako tu juu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu, ninalibariki jina lako kwa sababu ya neno lako.
Baba na Mungu wangu, nimewachilia jinsi ilivyokuwa umeninenea, Mungu wa amani, na kushukuru kwa sababu ya hao watumishi, baba yangu Samuel Maina and Redia, dear Father, na viongozi wa hili kanisa. Mungu wa amani, najua kwamba anakuamini kwa sababu ya hiki kiwanja ribaganda rikanteri makunta ribazaya. Our ways are not your ways, oh dear Father. Mungu wa amani na wa baraka, najua kwamba unafungua mlango, najua kwamba hapa mahali kama jinsi ulivyomwambia Joshua, mahali atakapoenda akanyangisha miguu yake ajinyakulie. Walinyakua wakati ule walikanyangisha, lakini natabiri pesa zikapata kupatikana ili wakaweze kununua mahali hapa kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. In the mighty name of Jesus. Na bariki wa mama wazee, vijana wa kike na wa kiume na watoto wa hili kanisa. Baba yangu, najua kwamba wanaenda kula matunda ya matendo yao from today, oh dear Father, in the mighty name of Jesus. I cover everyone here with the blood. Bariki kazi ya mikono yao, wale njia zao zimefunguka, zimefungwa na zifungua katika jina la Yesu. Na wachilia grace and mercies and your favor upon their life in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. I do pray and believe. Amen. May God bless you. Karibu mchungaji.